Kwa mbele.
Samia anajikojolea saizi. Mama Samia saizi anajikojolea. Eh? Naona waziri mkuu wa Samia anatangaza, anasema kwamba anawaambia wananchi kesho tarehe 9 wakae majumbani kwao, hakuna mtu kutoka, labda ndio ni jambo la dharura. Pumbavu sana. Tena ni mpumbavu. Sijui umesomea wapi. Tena kama hujasoma tena una akili. Yaani hata watoto wako nahurumia sana kukuita baba kwa sababu wewe hujui sheria. Unaweza ambiaje mtu mzima kwamba asitoke kwenda nyumba, kwenda kutembea? Asitoke nyumbani? Hakuna sheria inayomwambia mtu asitoke nyumbani. Tarehe 9 tunatoka, mweke polisi, mweke venye mnaweka, watu walishachoka. Tulishachoka. Yaani tulishachoka zamani. Tunakuja tarehe 9. Mtuambie tusitoke. Alafu ngoja niambie, Umoja wa Mataifa umesema polisi wasitumie nguvu. Maandamano yanaruhusiwa, tuna nguvu, tuna nguvu. Na ndio maana mjazima internet. Mbona mjazima internet kama kawaida yenu? Wapumbavu nyinyi. Tumeshawashika. Samia anajikojolea. Samia anajikojolea alipo. Kojoa mama. Bado hujawa. Yaani bado hujawa. Hmm? Yaani tunataka upungue, yani tunataka pressure ikushike, yani utakufa vibaya, utakufa vibaya. Tunakuja tarehe 9, watu wa Dar es Salaam, ofisi za UN, occupy UN. Watu wa mikoani, Sirari, Wakuria, Wakuria mura, toka. Sasa hivi hakuna vitu hakuna jambo tunaloliogopa lolote. Tutanakana tuko hapo sasa hivi. Hatuogopi chochote kile, waziri mkuu wa Samia, kwa sababu wewe sio waziri mkuu wa wananchi. Hakuna anayekutambua. Hakuna katiba inayokutambua. Hata katiba yetu mbovu haikutambui kama ni waziri mkuu, maana ulijichagua na huyo Samia wako mpumbavu. Ya, sisi hatuwatambui. Kwa hivyo tutoke tarehe 9 wananchi. Hakuna kubeba uoga na wewe ukibaki nyumbani utauawa. Hao polisi wa Tanzania wapumbavu, wana upwiru sana, wanabaka hadi wanawake. Wana huruma. Wewe baki tu nyumbani. Sisi kesho tunatoka tarehe 9, hatuna wasiwasi. Kesho ndio siku yetu ya kuzaliwa Tanganyika. Tanganyika inazaliwa kesho. Siku ya kuzaliwa Tanganyika, uhuru. Tunaenda kupata uhuru. Kwanza tunaandamana siku ya uhuru. Tunaipata Tanganyika mpya yenye amani. Usitubebeshe ujinga ujinga hapa eti watu msitoke nyumbani, watu msitoke nyumbani. Rais Samia anawatakia wananchi wa Tanzania uhuru, siku ya uhuru Tanzania. Pumbavu mbwa ya takataka. Tunakuja tarehe 9 na msitishe wajinga nyinyi. Sasa kutubeba kama watoto wadogo. Eti amani, amani imepatikana. Kuna amani gani Tanzania? Kuna amani gani? Hivi amani mnaizungumzia ni amani gani? Hivi amani ya viongozi? Amani ya viongozi kuiba mali za wananchi? Amani ya viongozi kuwa wafisadi ndio, hiyo ndio amani? Kuua wananchi ndio amani? Mnajua maana ya amani nyinyi wapumbavu? Mnajua maana ya amani wajinga nyinyi? Mnajua maana ya amani? Mnajua maana ya amani? Yaani mnahubiri amani kuliko haki. Tupeni haki zetu. Tuone kama tutaandamana. Tupeni haki zetu. Tupeni haki zetu. Tupe haki zetu. Muone kama tutakuwa barabarani wajinga nyinyi. Mtupe miili ya ndugu zetu waliokufa. Katiba ibadilishwe, sio mbadilishe katiba ije kwa wananchi ibadilishwe, referendum ibadilishwe. Sio tuambie ujinga ujinga hata eti kwamba hatujui tunaandamana kwa nini, eti hao vijana wanadai haki gani? Hamjui haki zetu. Mnaiba mali zetu na madini zetu. Watoto wetu wa Tanzania tunateseka, tunahangaika vijijini na mitaani, hatuna cha kuweka mdomoni. Alafu mnatuambia kwamba amani. Pumbavu nyinyi.
Kadri mnavyoendelea kuyapinga haya maandamano, ndivyo mnavyozidi kuturahisishia sisi kazi na kuidhihirishia dunia kwamba hii nchi ina matatizo. Sikiliza tena. Kadri mnavyoendelea kuyapinga haya maandamano, ndivyo mnavyozidi kuidhihirishia dunia kwamba nchi ya Tanzania ina matatizo. Endeleeni kuyapinga haya maandamano, wakati huo mnaendelea kuteka watu kila siku. Mnaithibitishia dunia kwamba Tanzania ni nchi yenye matatizo. Tanzania ni nchi ambayo watu wake wanateseka sana. Yaani msione kwamba mnajiprotect, mnajiharibia sana. Na ndio maana kuna wakati tunafika mbali tunasema tuna, japo ameingia si kihalali, lakini tuna mtu ambaye Anatuongoza, sijui wakati mwingine ni bila utimamu au ni kitu gani, kwa sababu kuna vitu vinafanywa hata mtoto hawezi kufanya hivi. Ni lazima tukubali kwamba pointi tuliofika ni pointi ambayo tunahitaji kutumia akili, tunahitaji kutumia akili na sio tena kutumia ubabe kama mnaotumia. Yaani inaumiza kuona kwamba taifa zima hatuna hata mtu mmoja mwenye busara. Tuna viongozi tu wajinga wajinga wanasimama na kuropoka ovyo. Matamko yamekuwa ni mengi sana, matamko ni mengi mno ambayo ukianza kuyasikiliza hayana mashiko. Yaani huyu nani akisimama Bimsumi ndo kabisa anaharibu kila kitu, anaropoka. Yaani Yesu wangu she, hiyo nguvu mnayoitumia hiyo mngeitumia kwenye hii shida ambayo imetufikisha hapa, mngetafuta mzizi wa tatizo na mkashughulikia. Sidhani kama tungefika hapa ambapo tumefika, sidhani kama tungefika hapa tulipofika, kwa sababu nchi ambayo inaongozwa inajiita ina usalama wa taifa, ina usalama wa taifa, ina jeshi kamili, yani iko vizuri, alafu mwisho wa siku maandamano yanatokea, watu wanakufa, watu wanauawa, wanazusha vitu vya kipuuzi na kipumbavu kabisa. Wanasema mara watu walitokea nchi jirani, wanabadilisha, wanasema hawa watu walikuwa wamefata mkumbo. Yani vyote ni kwamba vinaashiria jeshi letu sisi si imara. Ni moja kwa moja tunaiambia dunia kwamba sisi mipaka yetu hatuwezi kuidhibiti. Tunaidhihirishia dunia kwamba sisi hatuna intelijensia. Yani tunaithibitishia dunia kwamba Tanzania ni hovyo kwenye haki pia za binadamu, kwa sababu hata maelfu waliokufa, ina maana nchi nzima tulikosa mtetezi, kwa sababu mauaji jinsi yalivyofanyika ni kitu ambacho kiko wazi. Waliua watu kwa staili gani ni kitu ambacho kiko wazi. Ina maana tulikosa jeshi la kututetea, tulikosa kila mtu wa kututetea, tulikosa usalama wa taifa, kwa sababu wanapotoa sababu zao za kipuuzi na kipumbavu wanashindwa kutumia akili kwamba video zinaonyesha na kila kitu kiko wazi kwamba mauaji walioyafanya walilenga kuua, hayakuwa ya kutuliza ghasia. Sawa. Sasa sisi sio wapuuzi kwamba tutawasikiliza tu. Hiki kitu, huu moto ambao mmeuwasha ni moto ambao hauwezi ukazimika. Huu moto Samia hauzimiki kwa mabomu, hauzimiki kwa risasi. Huu moto Samia unakutaka wewe kushuka chini, utekeleze haya ambayo tunayataka. Lakini pia Samia, achia ngazi tu, ondoka zako kwa amani, uzeeke vizuri. Ondoka kwa amani, uzeeke vizuri, kwa sababu kitu ambacho unaking'ang'ania wewe utaendesha nchi kwenye mazingira magumu sana. Imagine unaendesha nchi, unaongoza nchi ambayo watu wake hawakutaki, wamekukataa. Toka umejitangazia huo ushindi, ushindi ambao hauna hata nanilia, hauna hata haki wala uhalali. Toka umejitangazia huo ushindi Samia, umeshindwa hata kutoka hadharani na kuwashukuru waliokupigia kura. Yaani unafanya drama ambazo hata mtoto mdogo anajua kabisa hii ni drama. Tufike mahali sasa utuone kwamba sisi ni watu. Yaani usituchukulie hivyo unavyotuchukulia. Maandamano mmeanza nyinyi wenyewe mapema. Dar es Salaam sasa hivi hapa nikiangalia hakuna watu. Hakuna watu. Hakuna biashara zinaendelea kama zamani. Mapato kiasi gani tunayapoteza? Ni kiasi gani tunapoteza mapato? Kwa sababu sisi tunategemea kodi. Bado hauoni sababu ya kuiokoa hii nchi. Nyinyi mnaomzunguka Samia bado hamjaona sababu ya kuiokoa hii nchi. Kwamba tunahitaji sasa sisi kama sisi tujitoe kwamba hii nchi ipone. Yaani mtu mmoja tu na familia yake ndo anafanya taifa linaangamia. Mnadhani tunaweza tukakaa sawa kwa kutumia bunduki zenu hizo? Tunaweza tukakaa sawa kwa kutumia hizo bunduki? Yaani kwamba nyinyi mnatumia bunduki mnaamini kabisa itatunyamazisha. Zimenikosa ngapi mimi na leo nipo na kesho naingia barabarani.
Tumieni akili, tumieni akili. Mnaonyesha udhaifu wa jeshi lenu. Yaani haya mambo yanayofanyika yanaonyesha udhaifu wa jeshi, kwamba jeshi limeshindwa kulinda mipaka yake. Yaani mnaitangazia dunia kwamba mmeshindwa kulinda mipaka, lakini pia mmeshindwa kutumia intelijensia kama mnayo. Yaani mnawaambia dunia kwamba nyinyi hamna intelijensia, kwa sababu intelijensia kazi yake ni kuzuia jambo kabla halijatokea. Yaani wao waone kwamba Sesi anakwenda kuchoma kituo cha polisi, Sesi anakwenda kumuua yule mtu, kwa hiyo kabla hajamuua sisi tunatakiwa tumzuie. Mmekosa hata hiyo. Kabla tarehe 29 mbona matangazo walitoka kwamba kuna maandamano yatafanyika? Mkaenda kununua silaha za kuwaua badala ya kutumia akili mjue mnafanya nini. Tanzania ni nchi ya hovyo, yani ni nchi ambayo duniani watu wanaishangaa. Kwa sababu hata mpaka leo hata wakikamata jambazi hawa polisi wetu, ndio maana watu tunasema sio majambazi. Mara nyingi wanaamuaga tu mtu mwenye pesa, wanaenda wanamuua, wanamuibia hela zake. Ninyi polisi mnajua mnachokifanyaga. Kwa sababu polisi mwenye akili zake timamu, chombo cha usalama chenye akili timamu, anakamatwa. Anapokamatwa jambazi, kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba wanamprotect, sawa, ili waweze kupata taarifa, kwa sababu jambazi hayupo mmoja. Majambazi hawa ni kitengo. Kwa nini nyinyi mkimkamata tu tumeua majambazi? Ina maana nyinyi mnashindwa hata kutumia akili kwamba mfanyeje. Yaani nyinyi kila jambazi mnayempata mnamuua. Kila jambazi mnayemkamata nyinyi mnamuua. Mna stori nyingi ambazo zinafikirisha sana. Sasa tumeshafika kwenye hii pointi kwamba Watanzania wanaitaka nchi yao. Hakuna namna nyingine mnaweza mkafanya zaidi ya kukoki hizo silaha zenu. Nyinyi ni wapuuzi. Nyinyi ni wapuuzi. Lazima mfike mahali mtumie akili kwamba sisi ambao mnataka kutudhibiti kwa staili hiyo, sisi ni watu ambao tunadai haki yetu. Na sisi sio wakimbizi, ni wenye nchi yetu. Tumieni akili. Mmekosa kabisa kiongozi mmoja wa kutumia akili kweli, mpaka mnamwacha huyu Samia anaua nchi. Mmekosa kiongozi hata mmoja. Mmekosa alternative nyingine zaidi ya kutumia silaha. Safari hii tuko pamoja na nyinyi. Haya maandamano ni non-stop. Tunaenda nayo haya mpaka tuhakikishe huyo Bimsumi anaiachia hii nchi. Hatuwezi kunyanyasika kwenye nchi yetu. Maisha yamekuwa magumu mtaani kila sehemu. Mnatumia pesa kuwahonga hao watoto washenzi washenzi wajinga waliokosa akili hata kichwani. Wana comment tu pumbavu pumbavu. Sasa nataka niwaambie kwenye magrupu yao wamejaa mpaka maelfu. Wanalipana kila siku bando 10,000. Sasa kama ukichukua vijana 5,000 wote unawalipa kila siku 10,000, ni kiasi gani tunapoteza pesa? Huu ushenzi ndio ambao hatuutaki. Mmegoma kuacha kuteka watu, mmegoma kuacha kuua watu, mmegoma kuacha nchi hata itulie, hata kwa aibu aibu kwa yaliyotokea. Mmeshindwa. Kila siku mnawaza kuwakamata vijana ambao nyinyi mnahisi wana akili. Wenye akili hatuwezi tukaisha, kwa sababu akili mtu anazaliwa nayo tayari. Yani tayari kuna mtu amezaliwa kwa ajili ya sesi. Tumieni akili. Hii nchi inaelekea kuvurugika. Hii nchi hatutaki sisi ivurugike, lakini tumefika mahali kwamba tumeshindwa. Tumeshindwa, hakuna njia nyingine. Yani hata mimi huwa nawaza ni njia gani nyingine ambayo tunaweza tukaitumia sisi vijana. Njia gani tunaweza tukaitumia? Hakuna. Samia utajijua mwenyewe kusuka au kunyoa, lakini kesho sisi tunatoka. Hakikisha Mtanzania mwenzangu unatoka. Usiogope chochote. Toka.